Tumeshazoea kusema I wish, I wish, nitafanya, nitafanya. Unasema nitafanya leo, project ikija ikianza miaka 10 ijayo. Lengo lipo, lakini liko katika muda gani? Kwa hiyo hata kama una lengo, pia unatakiwa uangalie uwezo wako wa kubadilisha mambo yanayokuzunguka. Kuna kudra za Mungu, sisi Waislamu tunasema kadara, lakini kuna namna ambayo ukiomba kwa Mungu atakubadilisha tu, na ndicho tulichokiona kwa mdogo wangu pale, sawa. Na pia ndicho tulichokiona kwa Palestina. Yeye ni injinia, lakini amekuja kugundua alichokisoma hakikuwa chenyewe, ndani yake kuna ufanyabiashara. Akakaa akapiga goti akamwomba Mungu, kama kadari yake ilikuwa ni kuwa injinia, sasa hivi ni mfanyabiashara. Sasa haiji hivi hivi, ni lazima ujitazame wewe mwenyewe. Na ninasema hivi, pointi yangu ya pili, shida sio pesa, shida ni msimamo na mitazamo ulionayo kwenye dunia. Shida sio pesa, shida ni tabia zako. Una tabia za kimaskini, una tabia za kitajiri. Tutamsikia Joel atatuambia, kwa sababu anasema hivi, kama una tabia za kimaskini ndani yako, hata Mungu akikupa milioni 100, wewe ndani yako wewe ni wa milioni 2. Ukipata milioni 100 utaifusa yote na utabaki na milioni 2 zako. Yaani ile milioni 100 itateremka tu, kwa sababu ndiyo tabia yako. Ndani yako kuna tabia ya kimaskini, na maskini hajui kucheza ndani ya mapesa mengi. Tutafanyaje? Nitakula pesa kwa sababu nitanunua pochi ya Gucci ya dola 3,000 wakati mtumbani Nuru Fashion anauza 25,000, the same handbag. Lakini kwa sababu ndani yangu kuna tabia za kimaskini maskini, nadhani kuwa na vitu vya hovyo ambavyo havinisaidii ndiyo kuonekana. Sawa. Kwa hiyo kwenye mtazamo, naomba sana sana tutumie, tuangalie tabia zetu za pesa zikoje. Na uzuri ni kwamba ukiwa na malengo, hata kama ndani yako kuna tabia ya umaskini, utajifunza tu kutunza pesa. Lakini kama huna malengo, naomba nikwambie, utabaki hapo miaka nenda miaka rudi. Na uzuri ni kwamba sio kwamba hakuna waliofanikiwa kutoka zero, wako waliofanikiwa tu. Yaani mimi leo mama nikitoka naomba kupiga picha na wewe, umenimpress kupitiliza, kwa sababu umetoka kwenye zero. Leo unaongelea una deni la milioni 200 ambalo ulililipa, umetengeneza. How much do you have, darling? Cha kutosha. Zaidi ya kuangalia tabia zetu, na nasema shida sio pesa, ni lazima tukae tujiangalie, mimi nakwama wapi? Wapi kwangu pako pabaya? Naomba niwape jambo la kweli kabisa kama psychologist. Hakuna kinachotuvunja nguvu kama nimepita wapi. Mwenzetu alizaa. Wangapi waliozaa sasa hivi hawana hata uhuru wa kuonyesha watoto wao? Imejenga ndani yake ni aibu. Wakati nilipokuwa na miaka 7 nilibakwa. Leo una miaka 40 bado unalia na kubakwa, na ni kisingizio cha kwamba huwezi kutunza pesa. Wakati ulipokuwa ndio matiti yanapanda, una miaka 18, ulikutana na kijana akakwambia nitakuoa, pupa akakuvunja bikira. Leo hayupo, kwa sababu alikuondolea thamani yako kwa wakati huo. Uwezo wako wa kuweka pesa hakuna, uwezo wako wa kuweka thamani kwenye mahusiano hakuna. Unaingia unakutana na mtu anakupa mahusiano yaliyoshiba. Kuna clip inatembea, Kuna dada amejengewa ghorofa ya almost 2 million, 200 million. Kwa upumbavu na umalaya alishindwa kuweka, mwanamume amebomoa nyumba ameiteremsha chini. Unadhani tatizo la yule binti nini? Historia yake ya maisha, anajua ndani yake hathamini, hana nafasi ya vitu vizuri. Tujiangalie ni mara ngapi sisi tumekuwa vivuruge ndani ya maisha yetu, kwa namna ambayo mambo mazuri sisi ndio wa kwanza kuyaharibu. Tuko wote? Natamani uangalie na uamini kabisa kwamba pamoja na kwamba inaumiza, lakini kilichokupata jana hakikuua, hakikukuua, hakikukutoa maisha, kina nguvu leo. Kwa nini unakipa nguvu? Kwa hiyo kama wajasiriamali na kama unataka kuwa mjasiriamali, naomba pita njia ya ulikopita. Ulibakwa, ulipewa mimba ukatoa, wengine mimba 10 tulitoa, leo hatuna mtoto. Wengine sijui baba na mama waliachana, baba alimpiga mama, walipigana wao. What does it have with you? Naelewa as a psychologist trauma zinaingia na zinatuharibu, lakini naomba nikwambie hivi, kilichopita leo saa 6 mchana, mi nimeingia hapa saa 5:30. Kilichotokea saa 5:30 hakikuniua. Sasa hivi hakina pointi ya kuharibu maisha yangu. Kwa hiyo kama mfanyabiashara nasema hivi, kujitambua na kujibeba ndiyo namna pekee yake unaweza ukajikuta umefanikiwa. Lakini kama unasubiri kubebwa, kwa sababu tukiwezeshwa tunaweza. Mimi hilo neno lilikufa miaka mingi sana, nasema nikiamua ninaweza. Natamani kuambia kitu kingine cha tatu, cha nne. Tuna tabu ya kutothamini muda. Naomba niseme tuna tatizo la kutothamini muda. Hauna sababu na haina haja, wewe kila mahali upo. Amekupigia simu rafiki yako, aise, mimi nimepata msiba Mbagala, rafiki. Nani amekufa? Rafiki wa mdogo wangu. Unasikia? Huyo mtu hata yeye sio rafiki yake, ni rafiki wa mdogo wake. Unamwambia subiri twende wote, msiba unakuhusu? Ukiangalia kwenye kitabu, kwenye dayari yako una michango 10. Michango mitatu tu ndio ya watu wa karibu wanaokuhusu, lakini wengine umeenda kujiingiza tu ili na wewe uende ukawe na nafasi kwenye seko fulani, alafu unalalamika, jamani, michango nimepiga hesabu mimi nimepledge na nimepledge milioni 2. Halo, ni mtaji wa mama anayeuza nguo za mtumba. Na sidhani kama hao wote unaotaka kuwapa hiyo michango wanakuhusu. Ni rafiki wa rafiki wa shoga. And then what? Kama hutajua mipaka yako ya muda, naomba nikwambie kweli, psychologically tunabeba mizigo ambayo haituhusu. Unatembea na tani milioni umebeba, au umebeba kontena 40 za tani 100, ili wewe unadhani utakuwa na nguvu ya kufikiria? Matokeo yake hata kwenye familia huwezi kuangalia watoto, muda wote unazunguka, huwezi kushughulikia mume, muda wote unazunguka. Mume kila wakati uko mahali pasipotakiwa, huna muda na mke wako. Huu muda unautoa wapi? Hakuna kitu cha thamani duniani kama muda. Mi naomba niwape siri. Mungu amenijalia mpaka leo ninapoongea nimeishi miaka 55. Kati ya vitu ninavyojuta ni vitu ambavyo sikufanya na sikuwa na sababu. Nilikuwa na muda miaka 55. I didn't pursue my dream. I have some dreams sikuzifanya. Nalalamika, lakini namlalamikia nani? Upumbavu wangu. Sawa.
Kwa hiyo naomba sana sana sana, kama wewe ni mjasiriamali, thamini sana muda wako. Kitu cha mwisho, no, katika kuthamini muda pia naomba sana tuache mchezo wa kuahirisha. Ni balaa ambayo imewapiga watu wengi sana. Kwa sababu gani? Tunapenda kuanza na vikubwa. Unapoanza na vikubwa, hauna nguvu ya kubeba vikubwa, vitakupiga tu chini. Kwa hiyo tujifunze kuanza pale tulipo na tulicho nacho. Perfectionist kwenye maisha, naomba niwaambie hakuna. Ile iko kwenye physics na chemistry tu, kwa sababu hata kwenye biology hatuna perfectionist. Mwisho kabisa, moyo wa shukrani. Kisaikolojia tunasema hivi, jinsi unavyotoa hisia utarudishiwa hisia hivyo hivyo, kwa sababu katika maisha sitakumbuka ulinipa pesa kiasi gani, hapana, lakini nitakumbuka sura yako wakati unanipa ile pesa. Ulinipa pesa kwa raha, nitakukumbuka kwa raha. Ulinipa pesa kwa dharau, trust me, ile pesa haitakuwa na maana. Kwa hiyo kila wakati kumbuka, when you give, toa na hisia. Unapotoa zawadi haimaanishi, haijalishi zawadi ina gharama gani, lakini ulikuwa unaniwazia nini wakati unanipa zawadi. Lakini naomba niseme, charity begins at home. Tunapokuwa na moyo wa shukurani, lazima tujifunze kuanzia pale tulipo. Celestina kila akiongea anaongea dada zake. Unajua kwa sababu gani? Anajua nikiwa sina dada Fatu atanipa, nikiwa nina shida na mimi nitasaidiwa. Kwa hiyo tunaposaidia, tusaidie kwa wale ambao wako kwenye inner circle, ili wote tukiwa na nguvu, kukitokea tatizo wote tutasaidiana. Mwisho kabisa, naomba niwaambie hivi, kwenye ujasiriamali lazima tuwekeze kwenye empathy. Vaa kiatu cha unayefanya naye biashara, iwe ni mnunuaji wako, iwe ni unayemuuzia kwa jumla. Ndio sababu ni rahisi kuleta vitu vya feki na kuuza bila kuwaza huyo atakayekuja kukinunua kitakuwa na ubaya gani kwake. Na mwisho kabisa, naomba niongelee kuelewa na kuhukumu. Kwenye maisha tuna watu wawili tu, anayevumilia na anayevumiliwa. Hebu jiulize, wewe ni yupi mmoja wapo? Kuna anayevumilia na anayevumiliwa basi. Na kwenye mahusiano tunakuvumilia kidogo. Wale tunaoambiwa ndoa na mahusiano ni kuvumilia, that's a crap somehow. Ni kuelewa. Ni lazima uelewe unachovumilia, ni lazima ujue unachokipambania. Ndio hapo unavumilia, mwisho unakula mbovu. Sawa? Ni lazima uelewe kilichoko ndani yako na kilicho kwa mwingine, kwa sababu duniani kuna kujibeba mimi, kuna kubeba wengine na mimi kubebwa. That's it.